Watu wa Kitui, watu wa Makueni, tumekubaliana hii uchaguzi tukimaliza hii ya counties tutapata 20 delegates kutoka kila county, na tuko na kijana yetu Mheshimiwa Kawaya saa hii katika organization ya chama ndiye organizing secretary, na tumekubaliana ya kwamba delegates zote 60 za Ukambani tuko nyuma ya Mheshimiwa Kawaya. Hata viongozi wenye tuko kwa siasa tumekubaliana hakuna mtu ataitisha kiti kingine mpaka Kawaya apate hiyo organizing secretary. Na hapa nyumbani tumefunga hiyo na tumekubaliana. Sasa tutaenda kuongea na watu wengine. Next week tunaenda Embu kuongea na chair lady, chairperson wa chama Mheshimiwa Mbarire, Governor, Her Excellency. Kwa sababu hii Lower Eastern, Tharaka, Embu, Meru, tumpatie pia delegates hizi that 60 za Ukambani, na yeye pia atupee hizo 60 za Lower Eastern, za Upper Eastern. Ndio Cecily Mbarire akuwe na delegates 120 na Kawaya toka nyumbani na delegates 120. Ndio tukienda kuongea na wale watu wengine tukuwe na delegates already 120 tumevu. Na hiyo ni kazi ya Nimrod na tutafanya. Mnakubaliana tufanye hiyo kazi?
By the time the William Samoei Ruto inherited this presidency, I am telling you, there were Kenyans who are richer than Kenya. People who can lend Kenya, they have more money in their pocket than Kenya itself. So when we talk about a finance bill, when we talk about some difficulties, we must agree that the problem we are facing requires surgery, not Panadol. And only a courageous president like William Ruto can take that path to show Kenyans the true path to liberation. It takes one courageous wildebeest, one courageous wildebeest to risk death to cross a river, River Serengeti, which is full of crocodiles.